Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Je, mafuta yanauzwa nchi za Afrika ni machafu na hatari? Kundi la wanaharakati linayashtumu makampuni ya bidhaa nchini Uswizi kwa kushiriki katika biashara ya kuuza dizeli isiyo na ubora unaotakiwa. Hisia kali zaibuka nchini Kenya kupinga mpango wa kujenga reli mpya itakayopita kwenye mbuga ya wanyama ya Nairobi. Utasikia simulizi ya binti Nujeen Mustafa mwenye umri wa miaka 16, mlemavu kutokana na vita vya Syria, lakini sasa yupo nchini Ujerumani. Uingereza waanza kutetea ubingwa wao wa michuano ya tenis ya kombe la Davis Cup kwa kufungwa. Andy Murray licha kujitutumua kwa zaidi ya saa 5 apoteza dhidi ya Mwargentina katika mchezo wa ufunguzi. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Kikundi cha wanaharakati wa kuhifadhi mazingira kimefanya maandamano mjini Nairobi kupinga ujenzi wa reli itakayopitia katika mbuga ya hifadhi ya wanyama. Wanaharakati hao wanasema reli hiyo itaathiri mazingira ilhali serikali haijawapa fursa ya kutoa maoni yao. Mradi wa reli ya kisasa ni miongoni mwa miradi mikubwa zaidi kuwahi kufanyika nchini Kenya. Mwandishi wa BBC Ansoi anaripoti hiyo kutoka Nairobi.
Wanaharakati wakipaza sauti kutetea haki za wanyamapori. Wanasema ni vita baina ya maendeleo na mazingira. Reli mpya inayojengwa sasa inatarajiwa kupita mbuga ya Nairobi, lakini wanaharakati wanateta kuwa maoni yao hayajasikizwa.
Wananchi wenye mashamba hapo karibu na Nairobi National Park hawakuhusishwa. Sasa inakuwa ni kwamba kesho watakuja kuona kwamba kunajengwa, na hata tunavyozungumza sasa hivi wa Chinese wale ambao wanajenga reli hii wako tayari huko kwenye mashamba ya watu, wameanza kuwezeka, wameanza kujenga bila hata kuhusisha mwananchi.
Mradi huu ulianza mnamo mwaka 2014 mjini Mombasa. Awamu ya kwanza inayofika Nairobi inatarajiwa kukamilika mwakani. Awamu ya pili inayotoka Nairobi hadi mpaka wa Kenya na Uganda tayari imeanza. Kutoka hapo reli hiyo itaelekea Sudan Kusini, Rwanda na kwingineko. Lakini kikwazo kiko Nairobi. Pendekezo la kujenga reli iliyoinuka mita 18 kupitia mbuga ya Nairobi limeleta tetesi. Wanaharakati wanasema ujenzi wake utawaathiri wanyamapori. Mbuga ya wanyama ya Nairobi ni ya kipekee, hamna nyingine inayopatikana katika mji mkuu popote duniani. Ndio maana wanaharakati wanasema sharti ihifadhiwe. Huduma ya wanyamapori nchini tayari imekubali mradi huo na unatarajiwa kuzinduliwa baadaye mwezi huu. Baada ya hapo, kuna mpango wa kuwapa wananchi fursa ya kutoa maoni.
Tumekubali Kenya Railways ifanye environmental impact assessment. Kikatiba ni lazima wawe na public consultations. Kwa hivyo watakuwa na mikutano kadhaa na kila mtu ambaye anahusika na mambo ya mbuga. Kwa hivyo kila mtu atapata nafasi ya kutoa maoni yake.
Ni jibu ambalo halikuwafurahisha waandamanaji. Wanasema kuwa watakuwa wamechelewa kutoa maoni mbadala, lakini wanatumai maombi yao waliowasilisha leo kwa serikali yatatiliwa maanani. Ansoi, BBC, Nairobi.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Zaidi ya watu milioni 1 wamekimbia vita katika nchi ya Sudan Kusini. Hii ni kwa mujibu wa takwimu mpya iliyotolewa na Umoja wa Mataifa. Taifa hili changa kabisa duniani limekumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu miaka mingi na kuendelea hata hivi sasa, licha ya makubaliano ya kusitisha mapigano uliotiwa saini mwaka uliopita. Lakini kuzuka tena kwa mapigano katika miezi ya hivi karibuni inamaanisha mgogoro wa wakimbizi umefikia hali mbaya.
Madereva wa malori 8 wa Kitanzania na 4 wa Kenya waliotekwa nyara katika jimbo la Kivu Kusini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameokolewa. Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania imesema watekaji nyara walikuwa wanataka walipwe kikombozi cha dola 4,000 kwa kila dereva. Waziri mmoja wa DRC amesema hakujalipwa kikombozi chochote. Haiko wazi watekaji nyara hao ni akina nani, lakini kuna makundi mengi ya waasi katika eneo hilo. Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi na shirika la fedha duniani IMF wanajitahidi kurejesha tena uhusiano wao baada ya IMF kusimamisha ufadhili wake kwa nchi hiyo mwezi Aprili kuhusiana na kiwango cha madeni ambacho hakikutajwa. Mkurugenzi mtendaji wa IMF Christine Lagarde amekutana na Rais Filipe Nyusi mjini Washington kujadili changamoto za kiuchumi zinazoikabili Msumbiji. Suala hili limeathiri sana uchumi wa nchi hiyo kutokana na nchi na taasisi nyingine kufuata msimamo uliochukua IMF. Taarifa ya shirika moja lisilo la kiserikali Public Eye limekosoa kampuni za biashara nchini Uswizi kwa kuhusika katika biashara za mafuta na mataifa ya Afrika. Shirika la Public Eye linasema mafuta hayo ni machafu sana na yana viwango vya juu vya sumu mara 300 zaidi ya kiwango kinachokubalika Ulaya. Zawadi Machibya anaarifu zaidi.
Si taswira ya kupendeza. Ni ripoti yenye jina la dizeli chafu. Inadai wafanyabiashara wa dizeli wanatumia viwango dhaifu vya kudhibiti ubora wa bidhaa kupata faida kutokana na mauzo ya mafuta machafu kwa wateja wa Afrika. Ripoti inadai baadhi ya sampuli za dizeli zilizokusanywa kutoka nchi 8 za Afrika Magharibi zilikuwa na viwango vya juu vya salfa hadi mara 300 ya viwango vinavyoruhusiwa Ulaya. Imesema ilichukua sampuli ya dizeli kwenye pampu nchini Angola, Benin, Jamhuri ya Kongo, Ghana, Cote d'Ivoire, Mali, Senegal na Zambia. Sampuli zote zilikuwa ndani ya viwango vya kisheria vilivyowekwa na serikali husika. Lakini mvuke wa dizeli kutoka kwenye mafuta hayo unaweza kuongeza hatari ya magonjwa ya mapafu na koo kama asma kwa nchi zilizoathirika. Sampuli iliyokuwa na viwango vya juu ilichukuliwa kutoka kituo cha mafuta kinachomilikiwa na Addax and Oryx nchini Mali, ambako kiwango cha salfa kilikuwa karibu mara 380 ya viwango halali Ulaya. Nchi za Afrika zinasafirisha kiwango kikubwa cha mafuta ghafi kwenda Ulaya, lakini ripoti inasema wanachopata badala yake ni mafuta ya viwango vya chini yanayoweza kusababisha hatari kubwa kiafya. Lakini makampuni yanasema jambo hili lina utata mkubwa. Makampuni manne ya Vito, Trafigura, Addax and Oryx na Lynx Energy yametajwa kwenye ripoti kama ndiyo yanayofaidika na mauzo ya dizeli hii kwa wenye hisa na wafanyabiashara wa mafuta. Vito iliibua masuala kadhaa kutoka kwenye ripoti hii na kusema inafanya kazi kwa mkono wa wafanyabiashara wanaofuata kwa makini sheria za nchi husika. Na Trafigura inasema inatimiza masharti ya udhibiti kitaifa na kwamba inaunga mkono juhudi za kupunguza kiwango cha salfa kwenye mafuta. Katika makampuni yaliyohusishwa, matatu yalijibu ripoti yakisema yanatimiza masharti ya viwango vinavyotakiwa sokoni na hayana maslahi kwa kuacha viwango vya juu vya salfa kuliko inavyotakiwa. Public Eye inatoa wito kwa serikali za nchi 8 za Afrika Magharibi kudhibiti sumu kwa makini zaidi. Mpaka hapo udhibiti wa viwango vya ubora utakapoimarishwa, si rahisi kushuhudia mabadiliko kwenye kile kinachotoka kwenye pampu. Zawadi Machibya, BBC.
Kama ulivyosikia katika taarifa hiyo yetu hapo awali, mataifa ya Afrika Mashariki hayakuhusishwa katika kashfa hiyo ya mafuta machafu, lakini kuna bidhaa mbalimbali ambazo ubora wake una utata katika maeneo yetu, licha ya kuwepo idara maalum za kushughulikia ubora wa bidhaa. Kwa nini idara zinazohusika zinashindwa kukabiliana na hali hiyo? Tumezungumza na mchambuzi wa masuala ya uchumi Dr. Leni Kasoga na kumuuliza swali hilo.
Wakati wa ubinafsishaji na vilevile kuruhusu zaidi soko huria, ikawa ni kwamba wafanyabiashara wengi wamekuwa na fursa ya kwenda kuagiza vitu, na wanapoagiza vitu wao wanaangalia zaidi faida wanayoweza kuipata, hawaangalii kwamba wanaagiza bidhaa ya ubora wa kiasi gani. Hiyo imekuwa na madhara makubwa sana kiuchumi. Inagusa upande wa magari, inagusa upande wa bidhaa mbalimbali, hata mitumba imekuwa ni bidhaa ya kawaida. Kwa hiyo unakuta kwamba wananchi wa kawaida wanaathirika sana kwa kupata bidhaa ambazo hazina ubora.
Tuna taasisi na kama hivyo ulivyosema serikali nayo ipo, kwa nini haiwalindi raia wake?
Unajua kwamba katika hali ya umaskini inazaa madhara mengi.
Unakuta kwamba hata wale ambao wako katika mamlaka ya serikali wakipewa kidogo wanashusha uwezo wao wa kusimamia yale ambayo wanatakiwa wayasimamie. Kwa upande mwingine sio hivyo tu, unakuta kwamba mipaka ni mikubwa sana, kwa hiyo bidhaa zinakuja kwa njia za panya, na vile vile unakuta kwamba wale wasimamizi wa kiserikali wanakuwa hawako makini sana.
Nataka kusema sheria zipo lakini hazina usimamizi, sio? Au hamna kabisa hata hizo sheria zenyewe.
Sheria zenyewe zipo na vyombo vya kiserikali vipo, lakini usimamizi ndio unaokuwa dhaifu, kwa sababu vyombo vikiwepo na havina usimamizi, basi utakuta kwamba inakuwa ni shida. Rushwa vile vile ni tatizo kubwa sana. Unakuta kwamba kama nilivyosema awali, wakipewa kitu kidogo basi wanalegeza. Unakuta kwamba mwananchi wa kawaida anaathirika kwa sababu anategemea serikali ndicho chombo ambacho kinatakiwa kimlinde na kilinde usalama wake kwa kila aina. Lakini kwa kweli ni wajibu wa serikali kuangalia maisha ya wananchi wao.
Shukran. Unahisi labda uelewa wa haya masuala viongozi wetu na wananchi kwa ujumla, viongozi wa Afrika na wananchi kwa ujumla, labda wanakosa uelewa?
Wa viongozi wa Afrika wanaelewa kila kitu, lakini tatizo linakuja kwamba wakati mwingine wengine wanalewa madaraka, kwa maana kwamba wanajua kwamba wao wanapata bidhaa zilizo bora na kwamba yule ambaye hana chochote, yani tunasema wale wananchi ambao ni hoi kimaisha, hawana fedha, wanaona kwamba ndio wanastahili kuwa na hali ya kupokea chochote ambacho kipo. Kwa hiyo unakuwa ni unyonge kwa upande wa wao viongozi kusimamia sheria zilizopo na kusimamia vyombo ambavyo vipo ambavyo vinatakiwa kuhakikisha kwamba kuna ubora. Kwa mfano, katika nchi zilizoendelea huwezi ukauza chakula ambacho kimeshaharibika, na ukiuza chakula cha namna hiyo unaweza ukashtakiwa.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Ripoti mpya ya shirika la kijamii la Uswizi la Public Eye inasema makampuni ya mafuta barani Ulaya huziuzia nchi za barani Afrika mafuta yenye viwango vikubwa vya sumu. Sampuli ya mafuta hayo imeonyesha kwamba sumu kwenye mafuta hayo huweza kusababisha magonjwa mbalimbali yakiwemo ya mfumo wa kupumua. Wanaharakati wa mazingira na watu wanaoishi karibu na mbuga ya wanyama Nairobi leo wamefanya maandamano dhidi ya mpango wa serikali wa kujenga njia ya reli itakayopitia sehemu ya mbuga hiyo. Mradi huo ambao ni wa kwanza nchini Kenya unalenga kuunganisha miji ya Nairobi na Mombasa. Umoja wa Mataifa umetoa wito mpya kwa Rais Bashar al-Assad aruhusu magari ya kutoa misaada kaskazini mwa mji wa Aleppo. Zaidi ya watu 350,000 wanaaminiwa kuhitaji chakula cha dharura. Wengine wengi wamekimbia mapigano yanayoendelea kwa mwaka wa 4 sasa mjini humo. Miongoni mwao ni msichana Nujeen Mustafa wa miaka 16. Mbali na ulemavu wake, aliamua kufanya safari ndefu ya kwenda Ulaya. BBC ilikutana naye mwaka mmoja baada ya kuwasili katika mpaka wa Hungary, na tumerudi tena kukutana naye baada ya kuanza maisha mapya Ujerumani. Dayo Yusuf anasimulia.
Maili 2000 kutoka Aleppo na mbali na vita, Najim Mustafa amepata maisha mapya. Njiani akienda shule, akizungumza Kijerumani fasaha na kukumbatia maisha ya kawaida. Huyu ni Najim, mwaka mmoja baada ya kuwasili katika ufukwe wa Ulaya. Ni safari ambayo maelfu wengi wamepitia, lakini kwa msichana mlemavu ilikuwa safari hatari yenye matukio mengi.
You should fight to get what you want in this
Unafaa kupigania kile unachotaka maishani. Kwa hiyo ndio ni safari ya kupata maisha mapya.
Akiwa na miaka 8 alijifundisha Kiingereza kupitia televisheni na alikuja Ulaya akiwa na ndoto nyingi.
world. Not to go out and see and find an alien.
Nataka kuwa mwanaanga, nisafiri katika sayari kutafuta viumbe geni, na natamani kukutana na malkia.
I want to meet the queen. Yes.
Safari ya Najim imemvukisha mipaka ya nchi na mawazo, kuanzia kuzuiliwa kambini katikati mwa Ulaya
I was afraid, but
Nilikuwa na hofu sana, lakini niko sawa sasa. Kama nilivyosema, nina nguvu kuliko mnavyoona.
hadi kupata uhuru nchini Ujerumani leo.
Nini kipya?
The new Najim is just,
Najim mpya ni kama tu mtu mwingine yeyote. Anaamka mapema, anakwenda shuleni,
she is a hardworking pupil, I hope.
anatia bidii masomoni, anazungumza Kijerumani na yuko salama, hana hofu tena.
She speaks German. And she's safe. She's not afraid anymore.
Lakini hadithi hii ya Najim haikosi msukosuko. Chuki dhidi ya wahamiaji imeongezeka sana nchini Ujerumani. Mjini Cologne, vijana wahamiaji walilaumiwa kwa ubakaji uliofanyika usiku wa kuruka mwaka. Huku zaidi ya milioni ya wakimbizi na wahamiaji wakiwasili nchini Ujerumani, chama cha mrengo wa kulia kimezidi kupata umaarufu.
The refugee policy.
Sera za uhamiaji na wakimbizi za Angela Merkel zilikuwa mbovu tangu mwanzo. Mimi labda ningependekeza kuwahudumia wakimbizi wa Syria huko nchini Lebanon au Jordan au hata Uturuki. Haingetugharimu sana.
Lakini Najim anatamani sana nyumbani. Hii ni picha yake akiwa mjini Aleppo kabla ya kuzuka vita, na hivi ndivyo mji wake ulivyo sasa. Ametaka kutuma ujumbe kwa nchi yake Syria.
Hello, my home.
Hujambo nyumbani.
I really miss you.
Nakutamani sana, lakini vile wewe ni mgonjwa kwa sasa. Lakini usijali, nina hakika utapona, na hapo nitakuwa kando yako. Nitarudi nyumbani.
And when you do, I'll be right by your side.
Hiyo ni ahadi.
I'll be right back. Promise.
Dayo Yusuf, BBC.
Na sasa tuelekee nchini India ambako kiasi cha watu milioni 20 hadi milioni 60 walisafirishwa kwa njia ya magendo mwaka 2013. Ripoti ya Marekani kuhusu usafirishaji wa watu inasema waathirika wengi ni wanawake wanaoahidiwa kazi nzuri lakini huishia kufanyishwa kazi za ngono. BBC imekutana na wanawake wawili ambao wameweza kuanzisha maisha yao upya kwa kuanzisha biashara. Tumehifadhi majina yao ili wasiweze kutambulika. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Katika kijiji kilicho mbali kabisa mashariki mwa jimbo la India, kuna eneo linajulikana kwa tabia mbaya ya kufanya biashara ya wasichana wadogo. Msichana huyu wa kwanza ni Anisa. Yeye alikuwa na umri wa miaka 16 tu wakati aliposafirishwa na mume wake mwenyewe. Polisi walimwokoa na kumrejesha kijijini kwao.
তখনই আমারও আরও জেদ বেড়ে গেছে।
Nilikasirishwa sana na mume wangu.
case করেছি জেদে।
Nilitaka kumfikisha mahakamani, lakini sikuwa na pesa.
আবার ফের এই তখন আমাকে জেদ যখন লেগে গেছে তখন আমার যে উকিল ছিল, তো তারপরে আমি ওখান থেকে ফিরে আসলাম, টাকা কোত্থেকে পাবো।
Familia yangu haijaniunga mkono.
Anisa aliweza kusaidiwa na shirika la hisani na alipeleka kesi yake mahakamani na yeye mwenyewe akafungua duka lake.
তখন থেকে একটু বদলেছে যে মানুষ এই কথা বলে, গ্রামে একটা মেয়ে যখন থাকবে তখন তো আমাদেরই খারাপ লাগবে, ওরা মেয়েরাই বলে।
Wanakijiji walikuwa wakinidhihaki, wakinifikiria vibaya, wakiwauliza familia yangu, je, hawaoni aibu kuwa na binti nyumbani ambaye hakuolewa?
Katika kijiji kingine karibu na hapo, msichana mwingine Vasuda aliahidiwa kazi. Alipandishwa treni akahadaiwa kwa kupewa dawa, kumbe ilikuwa ni dawa ya kumlaza. Alipoamka anajikuta yuko mbali kama kilomita 2000 kutoka kwao.
हाँ, मेरे को मार रहे, अभी भी दाग है मेरे पाँव में।
Nilikuwa nikipigwa kwa miezi kadhaa kwa sababu nikikataa kufanya ngono nilipokuwa danguroni, lakini hatimaye ilinibidi nikubali.
वो माने लकड़ी है ना, उसके साथ वो पूरे 6 महीना का बाद मेरे को काम करना।
Baada ya mwaka mzima wa kufanya ukahaba kulazimishwa, Vasuda aliweza kutoroka kwa kusaidiwa na mlinzi wa danguro hiyo. Lakini alivyorejea kijijini kwao, watu walikuwa wameshajua iliyotokea, hivyo kambadilikia.
बात नहीं करता था मेरे साथ में, मेरे घर पे नहीं आता था।
Majirani zangu walikataa kuzungumza na mimi au hata kuja nyumbani kwetu. Hata nilifikiri bora nijiue.
तो मैं बहुत रोता था, मैं सोचता हूँ मैं मर जाऊँ।
Hatimaye mambo yakabadilika wakati nilipofungua duka langu na kuuza kadi za simu.
उसके बाद मैं एक दुकान करा था market में, घर पे ही।
Tangu wakati huo Vasuda ameolewa na akahamia kijiji kingine. Mume wake pekee ndiye anayejua aliyomfika. Serikali ya India inaanzisha mswada mpya kuwasaidia waathiriwa wa aina hii, lakini wanaharakati wanasema hakuna mpango unaowezesha wanawake hawa kuwa huru kabisa.
The self-help groups of women don't take them in.
Makundi ya kujisaidia ya wanawake hayawapokei wanawake hawa kwa vile hawajaolewa, kwa sababu kundi letu ni wanawake walioolewa wenye heshima zao.
Because they are unmarried, there is a risk that she will get married and our group will fall flat. Let us keep her away. Because we are a group of good married women in the village.
Hivyo kuwaruhusu kwenye kundi letu wanawake hao italitia doa kundi letu.
Bringing her in will stigmatize my group.
Uma Chatterjee anasema kuanza biashara kunawapa nguvu wanawake hawa wa kudhibiti maisha yao vizuri. Kwa Vasuda, kuwa mjasiriamali kumemaanisha kukubalika katika jamii na ataweza kumlea binti yake kwa heshima. Suluma Kasim, BBC.
Endelea kuwa nasi, tuelekee pamoja viwanjani. Mgeni njoo mwenyeji apone. David Luiz kuanza kuichezea Chelsea katika patashika ligi kuu nchini England hapo baadaye dhidi ya Liverpool.
Hii ni BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. David Luiz atacheza mchezo wake wa kwanza usiku huu akiwa amerejea kwenye klabu yake ya zamani Chelsea akitokea Paris Saint-Germain kwa uhamisho wa pound milioni 34 akichukua nafasi ya nahodha John Terry. Terry ambaye aliumia kwenye mchezo uliopita dhidi ya Swansea atakuwa nje kwa muda, ambapo kocha wake Antonio Conte amesema kwa sasa anaendelea vizuri. Chelsea watawakaribisha Liverpool katika mchezo wa ligi kuu ya soka nchini England muda mfupi ujao. Kocha wa Liverpool Jurgen Klopp amesema hautokuwa mchezo rahisi.
The last season was not a Chelsea season, obviously, and now they're back on track.
Msimu uliopita haukuwa mzuri kwa Chelsea, hilo liko wazi, lakini sasa wamerudi kwenye ubora wao.
That's obvious. So we need to be ready for a real challenge.
Ni lazima tujihadhari na tutegemee upinzani mkubwa. Wanakaba vizuri wakiwa na nguvu zaidi, hivyo sio kazi rahisi kwenye mpira, lakini tuna imani tutafanya vizuri.
They defend well and attack and strong. So not the most easy job, I would say, in world football, but it's still, we feel quite confident that we can do.
Hapo kesho kutakuwa na michezo mingine mwendelezo wa ligi kuu. Arsenal watakuwa wageni wa Hull City katika mchezo ambao BBC Ulimwengu wa Soka kupitia redio wa shirika watakuwa wakitutangazia kuanzia saa 11 jioni Afrika Mashariki. Leicester watakuwa nyumbani kucheza na Burnley. Man City wao watacheza na Bournemouth, huku West Brom wakicheza na wagonga nyundo wa mashariki mwa London West Ham, na Everton watacheza na Middlesbrough katika mchezo hapo kesho. Manchester United imeendelea kuwapa majonzi mashabiki wake baada ya kupoteza mchezo wa kwanza michuano ya kombe la Ulaya kwa bao 1-0 dhidi ya Feyenoord. Kocha wa United Jose Mourinho ametetea kikosi ambacho kilianza kwenye mchezo huo. Kwingineko katika michezo, mabingwa ligi ya Israel timu ya Beer Sheba wakaishangaza Inter Milan ya Italia baada ya kuwachapa mabao 2-0. Ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Ni kufuatia taarifa yetu ile ya Kenya na maandamano. Tunaanza naye Nathan Musangwa wa huko huko Kenya, anasema hiyo mbuga ya wanyama Nairobi haina maana yoyote, hao wanyama wachache wanaweza kuhamishiwa sehemu nyinginezo na reli ikapita. Haya. Mwalimu Baxton wa Nairobi, Kenya, yeye anashauri pawe na majadiliano yatakayoleta makubaliano na mwafaka kusuluhisha tofauti zilizopo. Serikali iwasikilize waandamanaji. Na Rajabu Mbalu wa Tanga anasema walichokifanya Kenya ni jambo zuri, iweje maeneo yote ya wazi reli isipite hadi mbugani? Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye tamasha katikati ya majira mpukutiko linawapa watu wengi sababu ya kushangaa mwezini. Lakini baadhi ya wakazi katika jimbo la Fujian, China walishangazwa mno upepo kutoka kimbunga Meranti ulipoupuliza na kuachia puto kubwa lenye umbo kama la mwezi kubiringita moto mmoja. Bamputo huo ukabiringita juu ya kila kitu barabarani, wakiwemo wapita njia na magari. Wenyeji wa eneo hilo wameliita puto hilo mwezi uliohamaki. Unauona huo? Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho Jumatatu panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono na weekend njema.